Zinamkatisha tamaa mtu kuendelea kurusha vitu na baadhi ya kufungiwa baadhi ya mitandao, lakini tunamshukuru sana Mungu kwa hili.
Ndio. Ndio.
Kipekee namshukuru sana, pia nashukuru sana wazazi, mama na baba hapo, ambapo kwa siku ya leo kama mnavyoniona niko hapa, nina wazazi wengine wa kimwili ambao wapo nchi nyingine, lakini bado sijafika kuwaona.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilisema ni heri nianzie hapa ambapo
Ndio. Amen.
roho yangu ilipata kutulia. Ni kweli kwa sisi ambao tuko mbali tunapofuatia mtandaoni, changamoto ni nyingi.
Ndio. Ndio.
Pande mwingine pale inapokata network inapokuwa haijakaa vizuri au pale ambapo mambo yanakuwa hayajakaa vizuri kule, unapata changamoto nyingi, unajikuta umekaa unasubiria hata lisali moja, mbona kitu hakirushwi tena, unaanza kutafuta vile vya zamani, na ndio umuhimu, na ndio maana namshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja na hayo vile vingi ambavyo mnakuwa mlishaviweka mtandaoni vinatusaidia pale ambapo kunakuwa kumetokea changamoto yoyote.
Ndio. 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 Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana Mungu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anapenda kusema kwamba unaunganisha vikikatika, yanayofuata unaunganisha.
Aha.
Nilikuwa nasema kimoyomoyo, kweli ikikatika hata nusu saa naweza kuunganisha. Nasema mtumishi wa Mungu amechemsha.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo hatukukata tamaa. Naye alitutia moyo kwamba hata ikikatika unajaribu kutafuta vipande unganishe unganishe ili uendelee kupata ibada.
Ndio.
Lakini pia namshukuru sana Mungu, kama mnavyosikia sauti sio ya kwangu hii, imebadilika kidogo, imepotea.
Ndio.
Ili nashukuru sana Mungu kwa kuwa ni kipindi kirefu zaidi ya sasa ya miaka 9 ambapo sijawahi kusikia sauti yangu ikiwa hivi. Lakini baada ya kufika hapa siku ya kwanza tuingia kwenye ibada nikajikuta naimba sana na sauti kapotelea humo humo.
Ndio.
Basi nikagundua kwamba roho yangu kuna kitu kikubwa niliinyima, kwamba pamoja na kusali kwenye makanisa hayo, kama hili halikutokea, kumbe kuna kiwango ambacho kilikuwa bado chini.
Amen.
Kwa hiyo hili nalo likanifariji kwamba kuna kitu kikubwa sasa ambacho kinazidi kuingia ndani yako, ndio maana hata baadhi ya vitu vinaanza kubadilika.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Najifunza, naendelea kujifunza. Samahani sana.
Hamna shida.
Kwa yoyote ambaye yuko hapa naendelea kujifunza kwake kulingana na hatua mbalimbali ambazo mlizonazo mahali hapa.
Ndio.
Lakini bila kushukuru Mungu kwa namna nilivyokuta mahali hapa pamejengwa, kwa namna nilivyokuta watumishi wa Mungu walijitoa kwa njia mbalimbali na kufanikisha haya yote.
Ndio. Ndio.
Nikasema kwamba labda ndo niko huko huko nilipokuwa au ndo niko Afrika.
Ndio.
Lakini yote na yote najua haya yote yalifanikiwa kwa nguvu za Mungu.
Ndio.
Namshukuru sana pia na hili namtia moyo mtumishi Sara na mafundi wenzake. Leo nimependeza kwa mikono yao.
Amen. Amen.
Najua kwenye ufundi cherehani ni kazi ambayo imezaraulika sana. Lakini mahali nilipo ni kazi ambayo bado inathaminiwa sana. Ni kazi ambayo ina thamani sana, ambayo hivi nilivyo nikikwambia kwamba baadhi ya mawaziri na washonea nguo unaweza ukakataa.
Ndio.
Na hilo sikuwahi kuwazia. Nakumbuka mara ya mwisho kipindi Ufaransa ikiwa inagombea, rais mwenyewe ambaye anaongoza kwa sasa, nguo alizozitumia kipindi hizo tulizishona kwenye kiwanda nilichokuwa natumikia hicho kipindi nilichokuwa nafanyia kazi, na mimi ndio nilikata nguo zake kwa mkasi na kwa mkono wangu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo nashukuru sana Mungu kwa kuwa kuna vitu ambavyo baadhi tunavidharau wakati tunakuwa kwenye mazingira ambayo ni tofauti, lakini vikifika sehemu nyingine unakuta tunavithamini, wanavithamini wengine.
Ndio.
Ndio maana hata nilivyofika hapa nisema sitavaa nguo ambayo nilishona mimi.
Ndio.
Natamani mafundi wa hapa nao wanishonee kwa mkono wao, angalau na mimi nikapendeza.
Amen.
Amen.
Pamoja na hayo, kunishonea kwangu ndo unazidi kuona zile changamoto za mafundi cherehani. Ndio maana nimempongeza sana na mafundi wenzake kwa namna wanavyofanya kazi usiku na mchana ili watu waweze kupendeza namna hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi nazidi kushukuru Mungu kwa kuwa ilikuwa ndoto yangu ifike hapa. Najua naweza nikaongea mengi hapa nisikate,